Nakumbuka huko kwetu zilikuanga hizo siku zilikuanga zile zinaitwanga flying toilets. So nimerudi nikaambia my dad that nataka kwenda kujenga ushago. My dad was like, I'm joking, 'cause nilitoka like 2 weeks or anything. Kwanza hiyo siku nilipiga hiyo do, niliendanga shule, nilienda nikabuy nguo different. Nikabuy nguo mpya ni nini before anything. Nikaenda shule. Manze niliingia hivi class, kila mtu alicheka. Nilitoka hapo nibuy gari ya 1.2 million, my first car.
Inakuwaje watu wangu wa nguvu? Mi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA, and by the way, the A is always for amazing. Thank you so much for the love, asante sana for the support ambao mnaonyesha siku zote tunapoachia videos zetu. Leo nimebahatika tu ama nimefanikiwa kuja kutembelea one of the trending families za online, na this is our interview with the States family. Inakuwaje bro?
Poa, salama sana bro.
Good to see you.
Thanks, thanks manze. Wewe pia kwanza manze. Asante sana bro.
Mazee tumepanga hii kitu.
Tumepanga, lakini leo Mungu ni nani? Tuko hapa.
Mungu ni nani? Tuko hapa.
Kweli.
Yeah, and of course you can introduce her. Ama ajiintroduce.
Huyo she's too pretty kuwa introduced.
Wacha ajiintroduce.
Yeah.
Anne, State's wife.
States wife.
Yeah.
Eish. Before we talk about the whole state house, I mean state's family, nataka tu tupige story. People are seeing you online and wako like, this guy is young, this guy ame make it haraka, and they just would be very interested to just know your story. Maybe someone out there atakuwa inspired, maybe someone out there ata get to learn a few tips. So tell us about you and what's your story.
Yeah, hiyo nimesikia kwa nimeona sana hata huko online watu, people are like they are hallucinating or anything. Sikia watu wengine wanashinda wakisema that, oh, even comments kwa TikTok, YouTube, IG inaweza tell that cool kids whatever manze. So people, kuna watu huko nje wenye wana think that this thing may come in a light way or anything. Yeah, but ukweli imekuwa a very serious journey and long journey and very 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 okay, to people, to other people inaweza kuwa in a way it's a sad journey. Yeah, because actually by the mimi as Frank, I was born in a ghetto. Hapa mimi nimezaliwa Nairobi, si unajua unaweza kuwa umezaliwa kwa shida, lakini ukizaliwa ushago pale kuna shamba, kuna nini, unaona. But now me, I was brought up in Nairobi kwa ghetto inaitwa Madoya, Huruma Madoya. I know watu wanajua hapo, it's a very tricky place. Kwanza kwetu ndio ilikuwanga the last place to the Roe. Unajua Roe? Roe ni mto. Yeah, so nakumbuka huko kwetu zilikuwanga hizo siku zilikuwanga zile zinaitwanga flying toilets. So saa zingine mtu kwa gorofa juu ziko huko juu na hizi zetu ni hizi ma flat house, inaweza tupwe ianguke kwa mlango pap. So this is a very true story.
True story.
Yeah. Because you wouldn't come mbele ya camera uanze kusema vitu, because there are people that you grew up with them. Yeah, they know all these, the processes and whatever. Actually, mi unapatanga the friends that have kept so much kama sahi ni friends that we grew up with them. Yeah, hao ndo the closest friends hata sahi. So mi nilizaliwa Huruma, nikienda shule, primary school nilienda bado Huruma. Nilianza kwa shule fulani, hata actually my first school I think ilifungwa juu it was just a small business ya msee ya kusurvive as per that time. Ilikuwa inaitwa Twist Academy. It's no longer there. Hiyo place sijui siku hizi ilichange. Hata siku hizi mimi naonanga ni magorofa nini. Siwezi hata kumbuka Prince alikuwa nani. Yeah, because it was a small business ya someone to survive. So with that nikaenda Huruma Primary, then nikasomea Huruma Primary for a while. Then after that kukakuwa na some nini zikakaa post election violence ile ya 2007. So at that point ndo kuna time niliendanga nikasomea tena ushago. So nilibahatika kufanya class 8 yangu ushago. So by the time nilifanya class 8 yangu ushago, you know when you go back to the village, unajua tu Nairobi ghetto, by the pale ghetto kuna a lot of influences. Mimi I'm the only person that I survived in a ghetto. Hadi wa leo sijaitumia bangi, sijai test bangi. Yeah, sijai test bangi hadi maisha yangu hadi sahi. Sijai test pombe hadi maisha yangu hadi sahi. Na remember I was in a ghetto. All of my friends like I think tulikuwanga sako ghetto, you know, watu hiyo wanakuanga wengi. So pale kwa ghetto tulikuwanga I think tukaa like 30 40 kids or anything. But nikikwambia huwezi kuwa surprised that Hadi sahi we are only two surviving. Hawa watu wengine, yeah, the wase tuligrow now within the nini, yeah, 'cause most of them unajua ghetto watu wanauliwanga hata wakiwa class 6, wakiwa class 5, 7.
Wenye mlikuwa hapo ghetto hiyo time yote.
Huyo unasikia huyu mtoto ashaenda kurob M-Pesa. Unaget? So I never grew up under that influence. Nili decide that I just want to be me. So sikufuata the influence so much. So like in nini yetu unapata tuko like the hood, tuko kama wawili surviving, unaget? Yeah, of which mmoja ana work somewhere around nini, around Lavington. Hata previous video yangu nilienda kumsupport nini, unaget? At least kwa hata watu kama kuna watu walikuwa wanasikia hiyo ni because is a baba. So wakininiwa, we were giving the stories, we were with my wife. So at least wenye walikuwa wanasikiza hiyo walisikiza that the story that was behind that. It's a very true, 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 true story, unaget? So then si venye sasa now venye nilienda ushago, I did my class 7, class 8. Then after form 4, sorry, after class 8, niliperform vizuri, si vibaya. So nikaenda nikaitwa kampo, nini, sorry, high school. The first high school, juu remember nilifanya huko. So the first high school I went to ilikuwa huko ushago, of which ni inaitwa Oriwo Boys. I think, yeah, inaitwa Oriwo Boys, iko village. I think umeisikia because huko ushago, it's a very okay, it's a good school. So then from there bado ile influence ya kutamani Nairobi ikatusumbua, nini nini, you sneak out of school, you want to come back to Nairobi. So nikaanza kuwa so much stubborn in school. By the way, in school I was, high school I was Nilisumbua.
Ulisumbua sana.
Mimi nilisumbua mpaka ilifikanga mali nilikuwa na, we were so much poor. So my mom, actually my dad, mi nilikuwa naishi Nairobi na my dad. My mom alikuwa naishi in the village. So my mom used to tengeneza, so unajua shule za ocha unaweza enda uchukue ka contract walete food za mahindi, maragwe, nini. So my mom alikuwa analeta hizo vitu. So alikuwa analetanga shule, anaambiwa, "Hizi maragwe, so upate tu kijana harvest kwa shamba ingine afanye hii kazi juu school will never help him." Yeah, masomo inamkataa.
Masomo inakataa. Juu ako mtundu, hataki, anataka kwenda Nairobi.
Ako mtundu, mi utanikataza kwenda sports. Like unapata shule ningekatazwa kwenda sports, but ikifika lunch hours, unajua nimeshukishwa kwa gari that wewe ufai kwenda hii sports, but ikifika lunch hours tunapigana. Kwa nini? Kwa ile unajua watu wakiwa sports mnakunywa mkate na soda. So si ndo wa kwanza tunapigana juu ya hiyo mkate na soda. Na unajua saa hizo uliambiwa, saa hizo ulikuwa umewachwa home, ulishukishwa kwa basi kwa shule, unaget?
Bado perform.
Sasa kurudi mna fight ya kiti ya kurudi shule kwa hiyo basi. Hatuogopi walimu, hatuogopi nini. Tukikuja shule tunasumbua, tunafukuzwa. So nilitoka huko nikakuja Nairobi, nikasomea tena another high school for a while, wakanifukuza. Nikarudi ocha, nikaenda mixed, wakanifukuza. I think I went like five schools in high school, but at the end of the day nilimaliza in a boys school, a good boys school. Then ikaenda pia poa, sikuwa na mbaya. Then as I used to grow up, ile watu wakiulizwanga that what do you wanna be, mi nilikuwa naambia watu I want to be inaitwaje, venye watu hiyo walikuwa nasema I wanna be a pilot, I wanna be an engineer. Mimi kwa mind yangu I always wanted to be a businessman. So tangu utotoni sikuwahi sema nataka kuwa pilot, nataka kuwa nini.
Tangu utotoni yani.
Nilikuwa nasema I wanted to be a businessman. So then after form 4 niliinsist for my parents wanipeleke school of accountancy. So walitry, though they didn't have money, the support of families, other families and whatever. Nikapelekwa KCA University, yeah, kufanya finance. So hapo nikiwa shule first year niliangalia, mom is really struggling. Mimi pale home unajua bado mimi ni mtukutu ile tu venye nilikuwa. So pale nimesumbua mzae.
Ile tu umekuwa mkubwa kidogo.
Nimesumbua mzae hadi mzae sasa ameona huyu sana anaachilia kwa huyu kijana kwa sifai kuwa naishi naye mtaa.
We? Kwa hivyo hii time umeenda KCA bado ulikuwa unaishi na mzae.
Nilikuwa naishi na mzae sasa. Remember hiyo time bado tunaishi kwa nyumba tulikuwa tunalipa hiyo time ilikuwa 1900. Ilikuwa single room. Ile yenye mzazi analala hivi bits nyuma ya curtain, analala huko because the funds that ana manage ku pick up within the month or anything ama within the year or anything could only afford the school fees. Yeah. So akuishi that good life and whatever, it wasn't there. Then unaona wazazi wa kitambo, like unapata mzazi ni mtu ame struggle sana Nairobi, lakini the struggle yake ana project back at home in the village because anajua hapo ndo retirement yake inaenda. So hapa Nairobi ako na Fight for a lot of things or anything. So when I got to KCA, nikiwa first year tu, first semester tu, sasa ile unajua saa pia umekaa mkampo. Unajua shule tukiwa zile shule za ocha kuna kuanga na roho ya Nairobians na roho ya watu wa ocha. So tukikuja Nairobi tukafikiria sasa, tukikuja kampo tukafikiria sasa iko sawa, hadi sasa tuko flat rate. Nikakuja nikapata pale kuna roho ya masafara na mabombe. Sasa hapo ikaanza kutu hii tunaenda kusalimia mtu hivi, mko na yeye class, anakusalimia hivi kama mtu alijo Maria. Unaget? Juu
Juu maana wewe
like yani uko worth kushake hands. Unajua KCA University, it's a private school. Kwanza kitambo ilikuwa that private school that ilikuwa much considered in a heavy manner. So nikaanza kuona hizi discriminations whatever, zikaanza kuni eat kwa mind that why would they do this, unafanya unapata life is so much hard. So nikaachana tu nao, nikasema ni life. Aya, sasa nikajaribu nikasema ile unajua si kijana pia umegrow nini nini, acha tutupe lugha moja mbili, at least ukuwe na mshikaji pia yuko university huko home I feel like unapeleka unarudisha mtu wa university mtaani wewe pia unaget. Sasa nikatupia ka nini ka dem fulani lugha, nikimwambia oh nini nini, oh dem unajua kitu aliniuliza, manze mi si ati nakukataa, lakini chenye nauliza ni sasa ndio hiyo nimekubali, what next, me and you, unaget?
Huna hata shilingi.
Hauna shilingi, niko na Sunday best. By the way, kusema ukweli I used to have a long one trouser ilikuwa kaki, ilikuwa bluish kama hii yako. Though ilikuwa bluish.
Kwa kama hii yangu.
Sasa ilikuwa bluish, ilikuwa this material, this bluish, lakini difference ni hiyo yangu ilikuwa Sunday best. So ni blue lakini ni white.
The only one.
Juu
Umeivaa mpaka blue inaisha.
na mashati mbili manze. Sasa hiyo venye huyo dem aliniambia hivyo, ilini eat, ilipata kama hiyo time I think ile ngoma fulani ya Jaguar ilikuwa imetoka ile ya Take It Slow. Yeah. Unaget? Hiyo ya Take It Slow ya Jaguar na Ziki. So hiyo ngoma nilishingi nikisikiza hiyo ngoma hadi ikakuanga ilikuwa yani motivate. Like nilikuwa naona maybe there is something I can do whatever. So nikaanza kuhustle so much. Kumbuka nikiwa high school, nikifunga shule nilikuwa nakujanga kuhustle. Hiyo sipati sikukwambia sorry. Nilikuwa nakujanga maybe naenda my dad used to work in a garage. My dad before my dad was alikuwa accountant. But now tunaona watu wa kitambo kabisa walikuwa wanaandikwa job na kumaliza sijui class 8 unaandikwa kazi. So unajua kuna nini zilikuwa zinakaa ziki upgrade. So kuna time yenye shosho yangu alikuwa mgonjwa, my dad akaenda ushago. So by the time alienda ushago, alienda kakaa sana ushago mpaka akarudi akapata job ilishaenda. Now sasa job yenye iko hapa lazima sasa kuwe umeenda tena kampo juu ni another generation imecome up. Unaget? So hivyo ndo venye I lose job. So akaenda ikabidi aende akuwe mechanic. So my dad by that time alikuwa mechanic. So nikitoka shule nilikuwa naenda pale kwa garage nafanya nini, nauza bolts nini hivyo hivyo, nasaidia natumwa kubuy bolts nini, una broke kitu kidogo ile, unaget? With the time nikalearn nasaidia watu wa kupiga rangi magari nini pale kwa garage. So hii time nikafikiria ile kenye nilikuwa nafanya nikiwa high school naweza ifanya saa hii. Sasa mimi nikarudi kwa streets nikaanza kufanya hizo kujenga hizo kwa garage kufanya kusaidiana job moja mbili. Nikaanza kufanya hadi mimi nilikuwa nafanya hata mjengo. Hata I think the last renovation ya Uhuru Gardens niliplaying the biggest part because I used to work there. Nilikuwa nasaidia na hizo
Ulikuwa miongoni mwa watu wa mikono.
watu wa mjengo tu pale, watu wa kutengeneza hizo nyasi, pande zile mawe ndio utengeneze. Ilikuwa 50 years of independence ilikuwa na unaget? So unapata that's how I went through at time. Then now hapo kampo hiyo time within hiyo hustle nikakaa chini nikaangalia this thing will never make me rich, will never make me give me anything. So nafaa kutumia because by the way I used to be sharp in school. Si ati nilikuanga
Ni uzembe tu na utukutu.
ni uzembe tu. Then I didn't know what to do. Nika think like you know which manner naweza feel, naweza think outside the box, ni do something that is a bit like kitu ina yani kitu inakaa mimi nimeenda kampo nimefanya nini, lakini sasa bado nafanya mjengo, unaget? So I just wanted to come with something that at least inani match. So from hapo ndo nilienda nikakaa chini nikaanza kufanya research zangu za online. By the way, I came with a good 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 idea yenye ilinisaidia forever hadi sahii. Ilipatanga hizo time kuna kitu ilikuwa inaitwanga Kenya this my writing stuff and whatever. So Kuna watu walikuwa wanafanya kampo, lakini mi sikuwa najua venye walikuwa na do and whatever. Then juu nilikuwa mzembe, writing it needs a lot of time. So I found it so much hard to kuwa na time yangu nifanye writing. So nikaenda nikaangalia hizi account zao za writing zenye wanafanya whatever. Then I came up with an idea yenye hizi accounts walikuwa wanazibuy, watu wengi walikuwa wanazibuy maybe online kutoka kwa wasee wa nje nini whatever. So I came up with an idea. I did my research and I came up with an idea ya kujenga hizi accounts na kuziuza.
Oh, you were creating the accounts now yourself.
Creating the accounts na kuuza. Hizo accounts zilikuwa zinaitwa Uvoco. So venye nilicome up na hizi idea, nilipata this is something that you could just register one, upitie hizo security questions, kila kitu. Yani hiyo uijenge ikuwe poa.
Na uiuze tu.
After that uiuze, na ungeuza kitu kama 120, 150,000, 200,000. In a day I could make about 10. So in a day I will make a million plus.
Wow. Na yani ukatoka tu from trouser ya white ama ni blue to 1 million in a day.
Trouser white to blue. Kwanza hiyo siku nilipiga hiyo do, niliendanga shule, nilienda nikabuy nguo different, nikabuy nguo mpya ni nini before anything. Nikaenda shule, manze niliingia hivi class, kila mtu alicheka juu ile watu washa kuzoea na nguo moja, hadi ukichange unakaa funny. Ni kama msee fulani umegrow ukimwona huyu ni pastor ni nini, akipiga jeans unaweza
Ama siku moja usikie amekuwa mwizi.
Una get? Itakuwa something much funny. So hadi siku nilibuy nguo mpya manze nilikuwa nakaa funny kwa daro whatever. So watu wakaanza kuona, huyu amebuy nguo nini, una get? So what I did,
Pata to do
the first week nilifanya vitu tatu kwa maisha yangu. The first week nilitengeneza pesa ya kubuy, ya kujenga my house back in the village, because I wanted to have something. Unajua sasa wazazi wetu walikuwa wanatuambia the first money that you can get unapeleka ocha. So the first money nilikuwa nimetafuta about 200 to 300K ni ya kujenga nyumba ya ushago yangu ya ushago kwa boma yetu. Si pale kuna kwanga na sijui venye inaitwa na kizungu, lakini inaitwa na simba pale kwa Kijaka. That ka nyumba yako ya huko chini, si unajua? So I was working to get that. The same week nikapata nimeshinda hapo. So nikaona, what I wanna do, let me look for something kama gari or anything. So nikaambia my dad that already nishapata hiyo. Remember sikuambia kuna hapa katikati kulikuwa na misunderstanding ile nikisumbua nilifukuzwa home. So sasa nimetoka nimeenda kuishi na kuzo yangu Kenyatta Market pale nyuma ya KU, KM, kuna place inaitwa KM. So naishi huko. So nimerudi nikaambia my dad that nataka kwenda kujenga ushago. My dad was like I'm joking because nilitoka like 2 weeks or anything. Yeah. So my dad was like, hey, this guy I think is joking.
Joker.
Yeah. So mi nikamwambia hivyo na nikatuma, actually nakumbuka hata hiyo pesa yangu ya kujenga nilitumia my mom back in the village. Akanini.
Reaction yake ilikuwaje kwanza?
Ai, hata alishangaa. Ah, unajua sasa my mama alikuwa na hint juu by the time nilikuwa naanza hii shughuli, the things that I wanted to buy zinisaidie kufanya, I borrowed my mom 5000 bob. So nikamwambia kuna biz nataka kuanzisha, akanitumia 5000 na alikuwa anashangaa like 5000 unaanza biz gani? Unaget? So yeye alinitumia 5000, 2 days later nilikuwa namtumia back 300K. Unaget? Majenge ile nyumba. So then nikaanza kuona hizi vitu venye nazimake, unatoka unaenda kupata na wasee. Mi hizo siku hata sikuwa najua kama kuna app kama ya Uber. Sikuwa jua kama kuna app kama ya Uber. Hata I think hazikuwa, ama kama zilikuwa sikuwa najua 'cause I never knew that. So si nikaona juu ya kwenda kumeet na wasee huku kuuza uza, nikaenda yard, nikaambia my dad nataka nitafute gari. Na nataka gari gani? Saa hizo gari ya kwanza natakanga nini, inaitwa aje? Nissan Note. Zilikuwa zinanikalia poa hivyo box. So nikaenda nikaambia my dad nataka hiyo Nissan Note. Si nikapelekwa nini kubuy? Nikapelekwa yard kubuy. Kufika huko watu wananicheka that this is hii gari unanunua ya nini? Whatever. Nikaona watu walinicheka, nikamwambia pia mimi hamwezi nicheka bro. Mimi pia najiaminia. Nikamwambia mnipatie tu kona pale na hii komp yangu. Kumbuka I had like 400,000 ya kubuy hiyo gari. Hapo kwa hiyo kona nilitoka hapo nibuy gari ya 1.2 million, my first car.
What?
The same day, the same hour. I think I took like kitu kaa 2 hours kwa hiyo tu kona. I made from 600 niliruka to almost 1.2 million.
And right now you must be making more than that in a day.
No. Siwezi sema hivyo, lakini Mungu ni nani? Yenye anatupea, tunashukuru.
And of course you're here. No, you have your lovely wife. And at what point now did you guys meet? Wacha tuambie Story mlimeet aje?
Yeah. Sasa hiyo ni part yake ndio nafaa kusema.
Atuambie mlimeet aje?
We met 3 years back on July 10th. That is 5 days.
Okay.
Yeah, that was 5 days before my birthday and 10 days before his birthday.
Okay. So you share the same birthday month. Okay.
Actually, week, not even a month. Week. Yeah, the same week.
Yeah, so back in July, yeah, huh? Ilikuwa long, yani it was a fashion store. I had gone to take a friend, alikuwa anafanya kazi hapo. Then aka happen kukuja, alikuwa anataka kubuy nguo. He just appeared. So after, like, I didn't know him, but I wasn't concentrating about him. So later on, after some nimemaliza nataka kwenda home juu wasichana tuko na curfew, he offered to take me home. Yeah, so that was the very, very, very first moment.
You guys had together. Na ulirusha mistari day one ama kuliendaje?
Ah, day one sikurusha mistari kwanza. Hiyo time tulikuwa tunapatana, by the way, unaona hivyo venye nasema hiyo pesa nilitengeneza hapo. Kuna point nilikam nikasota nikakuwa chini. Like hiyo time tulipatana naye, I was so much low. I didn't even have like even hata five, even 500 bob. 'Cause mi nilipata do, kuna point of story sikupatia. Hizi do zote nilipata, I used to invest in land juu nilikuwa najiona mdogo. I was actually 17 nikianza hustle. So mi nilikuwa na buy mashamba, naweka, na buy mashamba, naweka. But now when something comes up, kitu inakusukuma, 'cause kuna time nilienda nikatupa do zangu mingi kwa investment mahali nilienda nikafunzwa na mjini kidogo. So I lost a lot na nilikuwa nachukua, nilikuwa nasemanga mimi nataka, mi like my cars, I used to trade for my cars. So I used to take loan with my cars na trade, na tengeneza nayo pesa yangu. Nikishatengeneza nayo pesa yangu, narudisha ile nikirudisha pale narudisha ile loan, profit yangu naeka mahali. Mimi kwa maisha yangu hadi sahi sijaijiambia that nafaa ku work with something that I have. Yeah, something I have, it should go for investment. Then I work on loans. Yeah, because the moment uko na loan inakusukuma ku work towards that. The moment una work on with your funds, unakuwa so much reluctant. So hiyo time nilikuwa nimelose a lot. Nilikuwa na loan, watu wa loan. Hata I think tulimeet na yeye, then after few like I think like few days watu wa loan walikujia hadi gari zangu. I didn't even have a car or anything. Yeah. So hiyo time nilikuwa nataka hiyo kutoa tu stress. So I just wanted someone to talk to nikiwa na hizo stress, nika grow hivyo hivyo. So unaona that time that umepata mtu mwenye unaongeanga na yeye na at least uko na stress zako. So mimi nilikuwa na relieve the stress. Sikuwa natupa mistari at the moment. Mistari ilikaa baadaye, tulikuja tukapatana tena. Hata tuliongea for a while, tukaenda tukanini, tukanyamaziana, then all of a sudden tukakuja tukapatana tena university yake.
Ndio ukarusha mistari.
Sasa ni maisha tena.
So how was the moment ambayo, how was it the first day, wenye alianza kutoka venye alianza kukatia mpaka time ukaingia box?
I was shy. I used to be, okay, for the longest time I've been a very shy person. Sasa venye alini drop, that is when we exchanged contacts. Then he was so hardworking.
Alikuwa kadogo.
Ah, ah, achana na hiyo I was tiny, by the way.
Hata ungechukua namba yake.
I was tiny, so and then he was so like, alikuwa hardworking hiyo time juu every morning nikienda class he was like, "Morning, have an awesome day." Kila siku, yani hakuna siku alikuwa na miss. Yeah, consistent. Sasa
Saa hii, kama siko saa hii.
Yeah, he was kila siku, kila siku. So there was a period of time tulinyamaziana, and then back in Daystar he appeared, then tukakutana tu, like we collided. So the spark ikaanza tena from then. So tukaongea ongea for a few another 1-2 months. Alafu sasa ndo akakuja akarusha mistari na mi kaingia box.
Hata kidogo, unajua ile ya kusumbua.
Ah, there was a, okay, unajua kama dem tunasomanga signals. When you're signaling, we assume hatuoni but we can't see them. Nilikuwa naziona lakini naringa, nakataa, na divert story, but eventually nilikubali.
What made you, unajua, uendelee kupersist tu, kana kata kata unaendelea?
Ah, you know what made me, kama like ile time tulipatana hiyo harakati tulikuwa tunaongea ya kwanza. So I used to tell her saa zingine before even gari ichukuliwe that I want to come to see you but I don't have a fuel. So angenitumia hata 800 bob, unaget, angenitumia hata maybe kama yani angenitumia the least she can send. Unajua kuna watu lazima akutumie, like yeye anafikiria juu.
Sasa wewe unakaa fiti, unaendesha gari zako fiti, unaget? So kuna watu wana expect that unafaa kuna kutumia 10,000 huko. Yeye alikuwa anaweza nitumia, ananiambia mimi niko na 200 bob, acha nikutumie. Saa zingine ananiambia niko na 2500 bob, unaget? Acha nikutumie. Like even kuna time alikuwa anisaidia kuchanga rent stuffs and whatever, cause nilikuwa down before niende ni unaget ile time uko na do alafu umepigwa na pressure moja, so inaenda ikakupeleka chini kabisa juu sasa stress inazidi. Huwezi omba mtu juu kila mtu ana expect uko nayo. So she supported me a lot during that time, and hata watu walinisupport sana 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 ni yeye, my dad na my mom peke yake. There is even no friend that supported me. Ni yeye, hata my friends wenye walikuwa wanisupport walikuwa ni zidi tu kuni drain. Mtu anakwambia, "Manze, tafuta 50K niweke hapa kwa hii biz fulani ilete hivi na hivi." Kumbe anajua saizi uko desperate ku get something that itakuleta from do kidogo, cause hiyo time lazima sasa kulikuwa na zile vitu za kucreate and whatever zilishaenda, so unajua vitu zinaendanga zikievolve. So mtu anakuambia hivyo, anakumaliza tena, anakurudisha tena zero. Unaget? So the support that she used to give me ndo ilifanyanga ni persist on that. Nikaona this is somebody, unaget? This is someone mwenye at least anaweza make a good wife, anaweza make a good girlfriend or anything. Yeah.
The first time I saw you guys, actually for me, nikijiongelea, was on TikTok. I saw you guys on TikTok mara ya kwanza pamoja. How did you guys start creating content on TikTok?
On TikTok, what happened, venye tu nikwambia okay, what made us come online, nimekwambia ilikuanga sana sana, okay, mimi kwanza kutoka kitambo before we started hizi vitu zote za social media, manze, big artist hapa wenye unajua kwa industry ni venye saa siwezi wataja, wanajijua, but I've supported a lot of them kujipata mali wako sahi, unaget? So I always supported artists. Nilikuwanga so much into this music celebrity thing and whatever, so nilikuwa already celeb kwa celebrities, but not kwa the, yeah, not kwa the audience and the fans and whatever.
The fans.
So ma celebrity walikuwa wanajua huku juu msee anakaa mnamfanyia video hata ya 500,000, unaget? Mwingine anakaa mnamfanyia video nini. So vile tulikuwa tunaendelea kufanya hivyo, nilikuwa naangalia, ah, wasee, mi nitachukua ngoma ya msee ni sponsor, nimsaidie nini.
Una gain aje?
Mi na gain aje? Hata inanisaidia aje? Cause mi kwanza nikianza kuangalia royalties za music and whatever, they will never pay me that, even that money that I invest in that. So naangalia mimi sasa na gain aje? Mi nataka that ka brand, lakini brand itakuja aje? It's not much easy, unaget? Cause si ati nitaenda kuvixen kwa hiyo ngoma nikisha nini, unaget?
Hata ukivixen utalipwa.
Wacha hata hivyo, si hata kulipwa.
Hata ukilipwa itatosha.
Ile pride yenye nilikuwa nayo hapo iwezi nikubali ni sponsor hiyo ngoma alafu nikakae pale wannabe, unaget? So nikaangalia naweza fanya nini sasa. That's when ilikuwa anniversary yetu, kwanza TikTok tulikaa na beshte yangu fulani, nikaona amerecord gari zangu akaweka TikTok. I didn't even know TikTok ni nini. So akarecord gari zangu akaweka TikTok. Akakuja akanionyesha, "Hey, manze, hizi gari zako zimenigainia fame, nimeweka hivi TikTok na kidogo kidogo anaona amepiga sijui 10K."
Uko na gari ngapi, bro? Juu ukisema gari zangu,
Sahi currently sahi niko na tatu. Though I think because nilibuyingi gari nikiwa mtoi na yani nilianza kufika hiyo ile level unaweza feel unaweza afford any car you want nikiwa mdogo. So siku hizi sina that ka pressure gari. So then there is another idea that nilipatanga siku hizi, kwa financial advisors wangu, kuna Mind of a Rich Man. Unaget? Mind of a Rich Man, you think so much into business than, cause mi sahi najua I have friends wenye anaweza amka leo akabuy Range Rover nini, lakini that Range Rover, is it even worth you driving it right now? We sahi ukipata na mimi na Range Rover, unaget? Range Rover ni pesa ngapi? 15 million huko. Range Rover poa, gari safi, si ndio? 15 million upate na
what can you do with that 15 million?
manze, I serious, not what can I do with that? What is it that I always do with that? Because I unajua tukisema what can you do with that, it's like it's something I'm dreaming kupata. So mimi I would invest that a lot. Any day nikipata any amount yenye na feel like, mi nasemanga gari inafaa kwa only 5% of my net worth. So huku nje kuna vitu zenye utafanya nini. Sahii tutabuy magari, tunaweza amka hapa sahii. Ali hata wewe sahii uwezi hapa na uwezi kosa jipatie hata target ya mwezi moja. Unabuy Mercedes kali sana, unaget? Lakini utaangalia, is it worth kuwa na this Mercedes as my net worth? This is the only thing I have and na ni liability kwa maisha. I should invest in something first. So mi najiambianga any day gari inafaa kuwa 10% of my net worth.
So mimi net worth yangu nafaa kunasoma na gari zangu. Unaenda unahesabu gari zangu ni pesa ngapi, alafu unaangalia if that is the 10% of my net worth, what is the 100%? Yeah, so we invest so much kwa magari and whatever, it's no longer my thing. Hiyo ni kitu na feel like mtu anaweza amka leo aenda anunue. So I should use the mind of a rich man. Kwanza I'll always think of business.
Turudi sasa pale TikTok. Yeah.
Oh.
Gari zikampatia followers.
So gari zangu zikapatia followers. Tulikuwa tumeenda huko Kisumu, sijui kwa fun and whatever. Tulikuwa tumeenda kwa some fun in Kisumu. So akarecord tukiweka petroli, nilikuwa nimezipark zote mbili. Mi gari zangu sahii hata ndo zilikuwa zinakuwa zimeandikwa number plate hapo jina yangu States. So sahii ndo nimeanza kuzitoa 'cause I think brand yangu venye na grow watu wana misunderstand. Watu wanafikiria ina grow, watu wakifikiria maybe mimi ni deputy president ama nini, cause mi nafikirianga celebrities ukienda mahali watu wanataka kupiga na wewe selfie, but mimi yangu ni different, hawataki kupiga selfie. Watu nikienda mahali, hapana, watu wanataka kusaidiwa, kila mtu.
Gari zako. Oh.
Everybody mwenye ako hapo, hata mtu ako na pesa kukushinda anafikiria tu wewe unafaa kuwa unasaidia kila mtu, unaget? So that's why nimeanza kutoa hizo identity kwa za number plate, ndo nikienda mahali ni ngumu wajue, 'cause kama kuna time nilienda, nilikuwa na drive somewhere along huko Kasarani, manze, along Donholm, not Kasarani, manze watu walijaza barabara na wakasimama hapo na wakaanza kusema wanataka do, unaget? Juu wananijua kama kuna venye hao wanafikiria, which maybe wanafikiria even above venye mi nafikiria, unaget? Yeah. So venye niliona hiyo TikTok nini ikitrend hivyo, nikaenda nikaregister hiyo TikTok. Kidogo kidogo ndio hiyo anniversary yangu ikakaa, mtu kafanya anniversary, nikaeka YouTube, nikaona imetrend, tukaanza, nikasema tu alafu YouTube, oh, venye niliona gari yangu, sorry nimeruka mahali, forgive me for that, hiyo hata ilikam before hii nini. Venye niliona gari zangu zimetrend, nilienda nikachukua gari yangu nikapark mahali hapa tu karibu na home, nikapark mahali hapo hivyo. That was by I think May 28 hapo this year. Nikaenda nikapark somewhere hapo, nikarecord video mbele ya hiyo gari. Ni kama na snatch. Unajua mi idea zangu zilikuwa tu bado zile za ghetto, kama nimesnatchiwa simu nikifanya TikTok, unaget? Manze nikaona imetrend. Ai, si nikaambia demu yangu, because I wouldn't want to do anything, because ile love tuko nayo and whatever, siwezi taka anything ya kufanya bila yeye or anything. Tukakaa chini tukadiscuss, nikamuuliza, "Can we do this?" Nini, she hakuwa na, si wote tulikuwa tunaogopa camera and whatever, so hatukuwa tuna nini, but tukajiambia tu hivyo, tukatry try, tukafanya another video, tukafanya hapa yenye tulifanyanga na maybe na wale film stylist and whatever, ika trend, tukaona ikaenda 2 million, tukasema sasa si ni TikTokers, Azziad kando. Tukasema sasa si na Azziad ni
Mkaamua kulaunch career.
manze.
And how would you say the journey has been so far ya TikTok na the online content creation?
Hey. Content creating is not easy. For those who ask when you wanataka kuanza, it's not. It requires a lot of consistency juu from what you chenye mi huona, like there are days we don't post. So hata tuseme leo tusipopost, post kesho, views zinateremka. Si kama jana venye ati tulipata 100, kesho utaona tuna struggle maybe 50. You know, it's been an awesome journey because nimelearn, but it's also tiresome.
Sasa
Nikiadd up on that ni okay, sisi sana sana TikTok on our side, TikTok, YouTube and these social media stuff, it's not something that sahi tuna depend on that inatu nini, because tukidepend on that inamaanisha tuta struggle kimaisha yetu venye ishafika, tuta struggle. So it's something that we have to fix katikati ya these hustling zetu.
like your baby ina grow pole pole, yeah.
Yeah, exactly. So unapata si rahisi kucreate hiyo time katikati ya hizi vitu na kufanya and everything. So in a way ni ngumu sana, but hiyo growth yetu si wenyewe, any day tunaambia mafans thank you, because manze hata May sisi TikTok yetu tumeregister end May, tumeanza kupost early June. Manze early June mpaka saa hii na mko about 150K followers. Manze it's not an easy thing. Lazima tu thank tu nini. Sisi hata YouTube or anything, manze any day tuna thank everyone for the support, because mafans ndo wanatufanya tunakuwa hapo. Ni kama I think they is just, you know, when you do something na unaona following yenye inakuwa so much quick, una feel like maybe there is something unique that you're doing. Maybe it's something unique that we are doing. Maybe mi nikifikiria, maybe watu wanaangalia like these are young established couples or anything. So watu wanaweza angalia that kuna wasee wana aim to kwa hapo. Unaget?
Watu wengi sana, wewe unajua all about social media ni siku hizi. Can I be like him? Can I be like this? And what? So watu na follow life story yetu juu wanafikiria, juu wanajua inaweza wasaidia. Ikigrow grow inaweza wasaidia. Unaget? Iko na ka story behind it. Yeah.
Yeah, na pengine your YouTube channel, for anyone ambaye pengine has never come across your YouTube channel, tell us, what do you guys create?
It's a couple content. It's all about love, life, love, lifestyle, and maybe inspiring videos. Ama vitu kaa hizo. Just inspiring video like what can you do to help you ufike hapa? How is life? How is it supposed that you are supposed to? Unajua bado unaweza kuwa na work so much hard, but kuna vitu zinaitwanga blessings, na maybe unaweza kuwa hizi blessings si lazima zitoke kwa parents. Maybe like how you treat the third person or anything, how you treat the second person, that is the girlfriend or anything. So content zetu is all about couples and maybe lifestyle.
Amazing, amazing. So nataka tu nijue, you guys are young, you guys are famous in a way online, and you guys are rich. You know, people, mtu anaweza kaa akajiuliza, do you get DMs from maybe people who claim to be richer than your girlfriend, I mean than your boyfriend, and do you get DMs from ladies who wanakwambia, "Ah, mi hata pia naweza kuongezea pesa zenye uko nazo," and how do you handle such stuff? Wacha tuanze na yeye.
Wacha, umesema tuanze na mimi. One thing, he handles my social medias zote.
Okay.
So yes, they are there, but most of the time yeye hu reply, 'cause mimi I don't entertain. The same way I'd reply his, nikiona mademu amekuja pale mbio.
Kwa hivyo wanakuja.
Kwa hivyo wanakuja.
Hey, wanakuja. Sasa for me I handle his and he handles mine. Sasa but we reply to them in a respectful manner juu sitaki tena ajue ni mimi, nataka aone ni yeye amemjibu na yeye pia akiwajibu aone ni mimi nimewajibu in a respectful way, not in a jealous.
Yeah, there's a time I saw a video ya, tukimalizia tu, ya Flatty Carlos. He did a video and then the comment section ilikuwa, "Toka kwa bedroom ya States, toka kwa bedroom ya States." You guys are still friends?
Yeah, we are good friends. We are good friends. Yeah. They are like mtu kama Flatty Carlos is like my younger bro. Hata kama tumeachana maybe na one year or anything, but he's like my younger bro. Yeah, we've never had any differences or anything. Hata sahi tunasapotiana. Yeah, any day.
Kwa hiyo ile siku alikuja kwa room ya, ilikuwa true it was your bedroom?
Okay, unaweza kudanganya mafans because this is something that they see, they know. Huwezi wadanganya, but now it was a way of him helping me, supporting me, because yeye alikuja. Actually hiyo video ukiangalia ni venye watu wanamwingilia, but I was there.
Oh.
Unaona? I was kwa hiyo video.
Kwa hivyo ushaiona hiyo bedroom? I mean hiyo video.
Nimeona because I was actually there. Nimeona. So that is ilikuwanga another way ya kunisupport as a brother, and I really thank him for that, because hata my TikTok nini growth manze, the big big part imekuja kutoka kwa Flatty Carlos, because at the end of the day, hata kama si yeye kuniletea subscribers, ni yeye alinifunza all the way ya kushoot TikTok, yani everything about TikTok ni yeye alikuwa, yeah, ni yeye alinitake through. Na hiyo time hata ningetafuta watu wengine wanisaidia, watu wenye siwezi taja hawakunisaidia. Mi watu ulikuwa nataja msee, mtu anakuambia kukufunza kupost video TikTok, ati juu nimekuona wewe States nitakucharge 100K. So utanicharge 100 kunionyesha kufunza kupost video on YouTube, on TikTok, unaget? Huyo ni mtu anataka mtu anakutumia vibaya, unaget? But mtu kaa yeye, this guy, he never charged me, just came through as a bro, yeah, and whatever, na akanipush. Mimi any day naweza sema ukweli ni sina issue na yeye, tuko poa, and I'm always thankful for the support that he gave to us. Yeah.
Amazing. Tumepiga story, nimekuwa nikizungumza na the States family. Kama kuna mambo pengine ulikuwa ujui, maybe you thought he's a rich kid, maybe you thought he was born with a silver spoon ama a golden spoon, maybe right now unajua and you understand his story. Na pia umemwona mrembo hapo, that is the wife ambaye huwa anajibu DMs.
And something ukimaliza, before umalize the outro part. Unajua kwa hii nini watu hujaniuliza, how is it that maybe, because you know these people wenye ama fans wangu wote, mafans wetu wote 90% ni watu tunawa inspire. Yeah. So hujaniuliza venye maybe naweza taka kuwa Give back to them, kuwasaidia or anything.
Yeah, that's a good deed.
So there's a project that I'm working on right now. Hata ukikuja hapa kwangu, I think ulipata some guys were here. These are IT guys. There is a project that we are working on. Tuta launch kikishakuwa poa. Ni kitu na work on, si kunitengenezea do, but kusaidia like mafans wetu ama kusaidia youths ama the young people wenye wanafikiria in the right way ama on the right lane ku get to better life. So there is something I'm developing yenye ndakam kuwasaidia. Hata nitawaita hiyo time, nitaita kila mtu mwenye anaweza nisaidia kuilaunch or anything.
Unaweza pia online media, yeah.
Yeah, nitaita the online media platform yote wakuje to launch, tusaidie vijana wa grow.
Amazing, amazing.
Yeah.
That is really great, eh? Yeah, na wewe uko na project yako pengine?
Hiyo ni yetu.
We are one.
Nikisema I'm working on it,
It's both of you, eh?
mimi she is me.
She's part of you, you're part of her.
Wherever she is there, she represents me. Wherever I'm there, I represent her. Yeah.
And I'm just inspired by how you're able to have it all, to have businesses that are running at a young age, and you're very humble.
Yeah, okay. Any day unaambiwanga everything is all about God. So ile time pia Mungu anakupatia kitu unarukaruka. Yeah. Because by the way, huku nini, huku kwa jobs, niko na investments huku nje, niko na fashion, niko na liquor, niko na housing where I have fully furnished houses that I give out. Then niko na ya kuuza magari. Yeah. Then niko na kuuza magari. Yeah, though most of the time nimekuwa niki get these things kwa napatiana easy, like you get, I do them through other people. But now with all this platform yangu, 'cause nataka kila fan wangu mwenye anaweza get the opportunity ya kuget something to do with us kama finances. So even hiyo iko kwa another project. I'm building my own place ya hiyo job ya kuuza magari and whatever. And maybe at the end of the day nitaenda tu pale TikTok kama YouTube, niweke pale ni I'll employ my fans. Kama nataka accountant, nita employ mafan wangu. Mi sitaenda kuwatafuta mahali. Nitaenda pale kwa mafans wangu.
Nice, yeah.
Kama uko na qualifications, you will come for the interview, nikupatie. Kama ni mtu wa IT department, kama ni msee wa sales, kama ni msee wa everything. Yeah. So
Amazing, amazing. Yeah, maneno yako ya mwisho pengine kwa mashabiki wako, acha tuanze naye alafu tutatufungia. Yeah. Talk to your fans.
Fans.
Tell them anything.
Tell them anything.
Since we share the same fans, learn, for me naweza sema learn to give God his, nitasemaje, learn to tell God thank you, because kwa kila kitu it's God, yani everything has been God, kila kitu, kila kitu.
Yeah.
And yes, we love you so much and thank you for the support.
Amazing.
Well, the first thing nawaambia manze, mafans, always keep God first. Then stop maybe wenye wanafikiria, unaweza kuna mafans wako pale, but kama wengine wapata machali, maybe wanaweza feel jealous about something, mademu wana feel jealous about something. So unapata this being jealousy, that's what brings out the hatred, because unajua hatred inafaa kuwa Ali, maybe tulisoma na wewe primary, nilikupiga ngumi, sasa unanichukianga, unaget? Lakini kunipata kwa social media na unichukie, unamaanisha hiyo ni jealousy, unaget?
Hata kujui.
So mi nitaambia mafans wenye wako na hiyo kwanza okay, though usipokuwa na haters and whatever, you will never grow. Pia wajaribu ku, yani why hate in a way you support very positively. So
Wakuwe tu wana criticize positively, yeah.
yeah, and to the advance, manze, mi nawaambia manze, thanks a lot for the support, and manze, usiwahi poteza that hope in everything.
Die hard.
There is always a way to another thing. God has all the ways, but support yourself before God. God only supports those who supports themselves.
Amazing.
Yeah, so work towards something, but manze, mimi I'm always there. Sisi si ati tuko na watu wengine wana manage nini zetu. Watu walikuwa na manage, but sahii tulitoa, tunajimanagea so that at least we attend to their mafans wetu wenye wanakama wanatuuliza that how can I start this, what can I do? Yeah, I'm always there for the support, kwa support, ku give back. Maybe if somebody ni kama uniambie something that nasikia ni touchy yenye nafaa nikusaidie, I'll always support, even if it's financially or anything, I'll always support. So guys, be free to inbox pale.
To reach out, yeah.
Yeah, namba ndio hatuwezi weka juu watu wanapiga mingi, hatuwezi shika.
Na hata mjapeana na washaanza kupiga.
Yeah, exactly. So we love you so much and we really, really thank you guys for the support.
Mitandao ya kijamii?
Social media platform.
Yeah, at nini, YouTube at States Entertainment. Actually tunaita States Entertainment juu si ni States Family, but tunaita States Entertainment ndio tunaweza pata mafan wetu mwenye nataka maybe kubringiwa, kusupportiwa in a way, so to bring in, tusikuwe na ile nini, tusikuwe tuko too much closed for us only, unaget? Yeah, so kwa social media, kwa YouTube ni at States Entertainment, TikTok States KE, at States KE, IG at States KE, yeah, Facebook at States KE, though ndo tumeanza Facebook, hatukuwa tunajua huko iko.
Facebook ni ngumu.
And Twitter pia at States KE. Yeah.
Amazing. Nimekuwa nikipiga story na the States Family. Nimetumai kwamba you've learned a lot. Na they have a YouTube channel inaitwa States Entertainment. Nitaweka link pale kwenye comment section. Go show some love, go show some support. Mwambieni kwamba mmetumwa na mtu wenu wa nguvu, the Entertainment PA. And by the way, the A is always for amazing. Big shout out kwa mwanangu wa nguvu, yupo behind the camera, anaitwa Director Mukabwa. Mimi naitwa Presenter Ali, your Entertainment PA, na siku zote ukitaka kufanikiwa usipende kusifiwa.